إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الحق تبارك وتعالى: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wa kila Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwafikisha kumwamini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuifuata dini yake sahihi, dini ya Uislamu, hakuna budi kwake yeye isipokuwa aiweke akhira katika kumbukumbu zake za kila siku. Ni wajibu wa kila Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha kwa neema ya imani na akampa taufiki akaonja ladha na halawa ya iman, kuiweka akhira mbele ya macho yake na kuifanya dunia kuwa ndiyo kipando au ndio kivuko chake cha kufikisha akhira salama, wala asifanye kwamba dunia ndiyo mwisho wa matarajio yake, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana wala taj'al ad-dunya akbara hammina. Mwenyezi Mungu usiijalie hamu na matumaini yetu makubwa ni dunia. Wa mablagha ilmina, wala usijalie kwamba dunia ndiyo upeo na ni ukomo wa elimu yetu. Wala ila nnari masirana, wala usijalie kwamba moto ndiyo marejeo yetu, kwa sababu wako ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mitihani wakawa himma yao kubwa na juhudi yao kubwa wanaitoa katika dunia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Mwenyezi Mungu, wala taj'al ad-dunya akbara hammina, usijalie dunia kuwa ndiyo hamu yetu kubwa, ikawa twaumwa na kutaabika kwa sababu ya dunia. Wala mablagha ilmina, wala usijalie kwamba ukomo wa elimu yetu ni dunia.
Tukawa mambo ya dunia tunayajua mno, kupanga na kupangua. Kwa hiyo Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku halawa ya imani na ladha ya tauhid, anatakikana ajalie kwamba akhira ndiyo iko mbele ya macho yake na ndiyo hamu yake kubwa. Akikaa yeye utafakari amali za dunia kuzifanya kwamba zimsaidie akhira. Kama ni biashara, basi ajue vipi itaweza kumsaidia akhira. Kama ni kilimo, basi vipi itamsaidia akhira. Elimu itamsaidia vipi akhira. Huyu ni Muislamu aliye na akili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi ndani ya Qur'ani ukizisoma zinaizungumza dunia kwa mifano, na siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapopiga mifano huwapigia wale wenye akili wapate kufahamu. Mwenyezi Mungu anasema wama ya'qiluha illa alalimun, mifano hiyo hawafahamu isipokuwa wale wenye utambuzi. Watilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun, na hiyo mifano iliyomo ndani ya Qur'ani tunawapigia watu huenda wakatafakari. Sasa miongoni mwa mifano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoizungumzia dunia, Mwenyezi Mungu alipokuwa akiizungumzia dunia asema katika Qur'ani, wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu min as-sama'i fakhtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Al-malu wal-banuna zinatu al-hayati ad-dunya wal-baqiyatu as-salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wadrib lahum mathala al-hayati ad-dunya, na wapigie wao mfano wa maisha ya dunia. Kama in anzalnahu min as-samaa, ni kama maji ambayo tumeyateremsha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatu al-ardi, yakachanganyikana maji haya na mimea ya ardhini, mimea ikastawi vizuri, ikaota vizuri, ikastawi, ikatokea majani mazuri, shina limepata afya nzuri kabisa, na matawi yamekuwa na nguvu, matunda yakatoka vizuri, majani yamekuwa ya kijani kabisa, kijani kibichi. Faasbaha hashiman tadhruhu riyah, ghafla majani yale yakabadilika kuwa machakavu, yanapeperushwa na upepo. Hii ndiyo dunia ilivyo. Dunia yawa nzuri, mtu anapokuja duniani nzuri kabisa, safi, hatoki jasho la ovyo ovyo la kunuka wala nini, safi kabisa, anapendeza. Hii ni nadharatu shabab, katika tufula na ushababu mtu anapendeza na hata ngozi yake yenyeritika kwa ujana, hasa anapokuwa kwenye neema. Akinyoshelezea maji ya neema, unamuona anaponawiri mwanadamu kama vile mmea, ukipata mbolea na kunyoshelezea maji, basi unastawi vizuri. Lakini inafika kipindi mwanadamu hubadilika ghafla, hata awe na mali kiasi gani atabadilika tu. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun, yule ambaye tutampa umri basi tutampinda kumrudisha chini katika umri, katika maumbile. Almuhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza dunia kwa mifano ili watu wapate kufahamu. Sema Mwenyezi Mungu kila kitu kwa Mwenyezi Mungu, kwa kila kitu ni mwenye kukiweza. Sasa mjue tu, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali hizi watu walizopewa nyingi au kidogo, na watoto wengi au kidogo, zinatul hayati dunya ni mapambo tu ya uhai wa duniani. Vitu hivi ni mapambo hapa duniani. Mwenyezi Mungu katupambia mali na watoto, ni vitu vyapendeza. Mali yapendeza zaidi, na watoto pia wanapendeza.
Na ndio maana mwanadamu huhangaika usiku na mchana, atafuta mali kwanza, yeye kwanza maisha yangu nikae vizuri, nioe, atafanya hivi, atafanya hivi, atachonga vitanda, atafanya hivi, atatafuta furniture, mara ataka kujenga, mara hivi. Akishaoa akipata mtoto anahangaika, watoto wangu wasome, watoto wangu nikifa mimi pate assets za kuweza kurithi na nini. Mwanadamu huhangaika mali na watoto. Kwa Mwenyezi Mungu asema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya uhai wa dunia. Sikukusaidia wewe, walbaqiyatu salihatu, na zile amali njema zenye kusalia. Wanasema subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim au la haula wala quwwata illa billah. Na kuna akwali nyingi kuhusu albaqiyatu salihat, lakini inaingia katika kwa am vitu vyote vilivyo vyema vyenye kusalia. Khairun inda rabbika thawaban, vitu hivyo ni bora kwako wewe kwa kutaraji thawabu. Wa khairun amala, na ni bora kwako wewe kuweka matamanio yako kwenye vitu hivyo, kwamba ndio matamanio yako wewe ya akhera, unataraji kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na adhabu yake kwa amali hizo unazozitenda. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema i'lamu anna alhayata ad-dunya annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahawun. Mwenyezi Mungu anasema wa'lamu, jueni annama alhayatu ad-dunya, kwamba hapana vingine maisha ya duniani laibun ni mchezo, walahun na ni upumbavu au ni pumbao, wazinatun na ni mapambo, watafakhurun bainakum, na kujifakharisha kati yenu, watakathurun fil amwali wal auladi, na kushindana wingi wa mali na watoto. Baadhi ya wafasirina wanasema innama wa'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun, wanasema laibu ni kipindi cha utoto. Dunia ni mchezo, kwa maana ya kwamba mtu anapokuwa mtoto michezo inakuwa mingi. Mtoto huwezi kumzuilia asicheze, ni sharti acheze kwa sababu ndio wakati wake. Hucheza sana, akihangaika huku na huku, atafanya hivi, atachezea matope, atachezea mawe, atachezea hiki, ili mradi acheze. Hata kama atachezea vigari, vibastola, vitu gani, lakini ili mradi mtoto atacheza kwa sababu ni wakati wake. Laibun ni wakati wa mchezo, huko wakati wa mchezo. Walahu wa zina, na kuna wakati walahu, wakati wa lahu, kwa maana kwamba ni kipindi sasa cha starehe, ni kipindi cha ujana sasa. Kishakomaa, matamanio yake yanampeleka resi, yeye na lahu tu, leo disco, kesho sijui wapi, anakesha kwenye kumbi za miziki, kwenye makamari, kwenye uzinifu, kwenye vilabu vya pombe. Hii ni lahu na zina, ni wakati wake sasa, ujana huo. Akishakwisha, watafakhurun bainakum, na kujifakharisha kati yenu. Enzi zangu mimi za ujana, alikuwa mimi si mtaa mzima nafunga huko, kumbe hana lolote maskini. Azungumza kwa sababu hao walimdiriki ujana wake wote washakufa, washinda kusema wewe muongo. Sasa baki mtaa mzima huu kutoka kule juu mpaka chini kote mimi nafunga hapa, akatizi mtu. Anajifakharisha pengine kwa nguvu, anajifakharisha kwa elimu. Sisi mimi nilikuwa mtu wa kwanza darasani, pengine nilikuwa afeli darasani, lakini anajisifu. Hii ni kawaida, wazee wabaki habari kana kusimulia yale ya kale, mambo ya wahenga, akisimulia huko zamani, kujifakharisha. Na kujifakharisha kwenyewe Mwenyezi Mungu atataja huko mbele. Watakathurun, na vile vile kujikithirisha, fil amwali wal auladi, kwa mali na watoto. Ikiwa watoto wengi mtu ujifakharisha na kujisifu kwamba mimi nilikuwa hivi, mimi hivi na hivi, kujinaki. Hii ni tabia ya mwanadamu alivyo, na dunia ndivyo ilivyo. I'lamu wa'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad, na kujikithirisha kwa wingi wa mali na watoto. Lakini Mwenyezi Mungu asema katika aya hii, Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, lakini dunia ni kama vile mfano wa mvua. Ghaithi ni mvua, kamathali ghaithin, lakini ni kama mfano wa mvua ambayo a'jaba al-kuffara nabatuhu, imewafurahisha na kuwapendezesha wakulima mimea yake. Mvua imenyesha vizuri. Hii dunia tunayoiona ni kama vile mfano wa mvua ambayo imewafurahisha wakulima. Neno kufari hapa limetumika na kwa maana ya wakulima, kwa sababu kufar ni jamu ya kafir, wa kafiru huwa alladhi yughatti shay'an, ni yule ambaye anakifunika kitu. Kafiri ni yule anakifunika kitu. Kwa hiyo na mkulima yahfiru fil ardi wa yudkhilu albadhra wa yughattiha. Kafiri yani mkulima anachimbua ardhi kisha anaweka mbegu kisha anaifunika. Na kufaru kwa maana kafiri ameitwa kafiri kwa sababu ya kwamba amefunika haki na ameufunika Uislamu, moyo wake haukuingia Uislamu, kafara. Kwa hiyo na mimea, Mwenyezi Mungu hapa anazungumzia wakulima kwamba ni kama wakulima amewaita kwa jina la kufari. Kwa hiyo amefananiza dunia, maisha ya dunia na mvua ambayo imenyesha ikawafurahisha wakulima kwa ile mimea yake. Kisha Mwenyezi Mungu asema thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha baadaye mimea ile inapata, yani baada ya kustawi na baada ya kukua, mimea ile inabadilika, unaiona kwamba imekuwa ni ya rangi ya njano. Thumma yakunu hutama, kisha inakuwa ni makape tu, takataka. Ndivyo dunia ilivyo. Wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan. Akhira kuna mambo haya mawili. Akhira kuna adhabu kali na kuna msamaha utakao kwa Mwenyezi Mungu na radhi zake. Kwa maana kwamba mwanadamu, chagua moja la kukuweka wewe, chagua moja unalolitaka huko akhera ulipate, lakini ufahamu tu kwamba dunia iko hivyo. Dunia ni dualun, man sarrahu zamanun saatuhu azmanu. Dunia inakwenda kwa noba, kwa zamu. Yule ambaye zama zitamfurahisha kidogo, basi siku nyingine zama zitamuudhi. Wakati dunia inakwenda kwa wakati, leo wapata, kesho wakosa, leo wapata, kesho wapatwa, wapatikana. Ndiyo dunia ilivyo. Leo unaweza kupata mali, kesho ukapata maradhi, ndio maana yake. Leo unaweza kupata uzima, kesho ukakosa mali. Kwa hiyo ufahamu hivyo kwamba dunia hii ni ya mpito, ni dual, inakwenda kwa noba, watu wanagawana kwa zamu. Sasa ujue kwamba dunia ni mahali pa mpito, na ukishafahamu hivyo ujue pia akhera kuna vitu viwili. Wa fil akhirati adhabun shadidun, akhera kuna adhabu kali, lakini vile vile msisahau wa maghfiratun wa ridwanun min Allah, kuna msamaha na kuna radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mfahamu wa malhayatu dunya illa mata'ul ghurur, fahamuni kwamba haukuwa uhai wa dunia isipokuwa ni starehe yenye adaa. Imewaadaa watu wengi dunia hadaa, dunia ni hadaa na inawaadaa watu wengi wakasahau na wakafa wakaondoka hapa duniani hali ya kuwa wao wamatu wahum kafirun, na wamekufa na hali ya kuwa wao ni makafiri. Wamekufa watu mafasik, wamekufa watu ni madhalim, na wamefukiwa chini ya mchanga, wanasubiri siku ya hisabu. Wamejichagulia sehemu zao, kwa sababu hapo ndio watajichagulia kabisa. Washachagulia sehemu zao, imma ila aljannati wa imma ila an-nar. Kwa hiyo tutakizungumza hapa ni kwamba tufahamu kwamba tuko katika sehemu, katika marhala, tuko katika station ya mpito, tuko transit. Wakati wowote safari inaweza ikawadia ukarudi huko ulikotoka, na huko ulikotoka unasubiriwa. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi wadhani mwanadamu kwamba atawachwa bure bure? Kalla, hawezi kuachwa bure bure. Ni sharti atapewa sheria na atakikana aifanyie kazi, na akifika mbele ya Mwenyezi Mungu atakwenda kuulizwa. Kwa hiyo mwanadamu hatuachwa bure bure. Kwa hiyo hii ni tambihi tu, tukumbuke kwamba yoyote tunayoyafanya hapa duniani basi yawe ni kwa ajili ya kutumikia akhera.
Tujaribu kuinvesti katika akhera yetu kila siku, ujue kwamba umeingiza kiasi gani. Nadhani kila mmoja anatamani kwamba kwa siku apate fungu la kuingiza katika akaunti yake ya kidunia. Akipewa milioni 1 atatamani milioni 100, kwamba do nikipata milioni 100 mimi kila siku kwa niko msikitini tuna naleta afkari tu, 100 zikija atataka bilioni. Hivyo hivyo ndio mwanadamu alivyo, hawezi kukinai na mali hata siku moja. Na wala hutaweza kusikia kwamba mwanadamu mmoja, mi bwana pesa sasa basi, pesa mali bwana sasa basi yatosha. Mtu alimbikiza mali, anaweza kula mali hizo mara tatu ya umri wake, ala tu azishi, lakini bado alimbikiza tu mpaka aambiwe kwamba kavunja rekodi ya dunia. Kwa sababu nini? Kutafuta ufahari. Kwa hiyo hili ni lazima tutanabai nalo, wajue kwamba na safari ya kwenda akhira. Kwa hiyo akhira yataka itumikiwe, na mahali pa kuitumikia akhira ni hapa duniani, na watu watakikana waende mbio katika dunia yao kwa ajili ya akhira. Unapotafuta mali, basi mali ile hivyo ni kweli katika nia yako watakuipeleka mbele akhira. Masala ya dini, unaposoma basi iwe ni kweli kwamba unasoma au unasomesha kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kuitumikia dini na kuwanufaisha akhira yao. Sasa sisi tunahadalika na maendeleo ya dunia, tukaona kwamba dunia hivi ilivyo haiwezi kuisha. Dunia zamani ilikuwa mambo watu kutembea na punda, kutembea kwa miguu, kupanda ng'ombe, Sasa hivi imekuwa teknolojia, mara moja tu ukitaka jambo lolote duniani wewe sasa hivi nenda katika internet, mara moja utapata kila kitu, maalumati yote utakwenda kupata katika shabaka ya internet. Sasa dunia inatatawar na kila siku watu wanavumbua mambo. Kwa hiyo mtu anaona ile nadharatu dunia, kule kunyiritika kwa dunia. Tayib, dunia inanyiritika na inaenda mbele na hairudi nyuma, lakini ujue na wewe nao kila unaposonga mbele unazidi kurudi nyuma, unarudi unajipunguzia umri wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama una 40 basi jihesabie umebakisha ngapi, kwa sababu kama utapewa mpaka 60, ujue baada ya 60 hapo ni matatizo matupu, matatizo matupu yanayokuja hapo. Tujalie kwamba utapewa miaka 100, ina maana wewe ukishafika 60, kuanzia ukishaingia 70 tuseme labda kwa uchache, pia mbali huko, lakini ukiingia 70 ni kwamba unaishi kwenye matatizo, unakuwa ni mzigo, kallan ala nnas, unakuwa ni mzigo kwa watu. Mara uoni, mara meno yameng'oka, presha, sukari, si vitu gani, tabu kabisa, una jino hata moja, ukishika hivyo utatemeka. Sivyo ilivyokuwa. Kila unavyozidi kusonga mbele, dunia unavyozidi kuipupia, nayo ndivyo inavyokupa mkono bye bye, wewe haikutaki tena, wala ushirikishwi katika mambo, na kazi pia utaachishwa, kwa sababu hauna tena uwezo wa kuzalisha duniani. Sasa dunia ni sehemu ya mpito, na hicho kiyama kimekaribia, iwe ni kiyama sughra au kiyama kubra, kwa sababu kiyama unasema alqiyamatu qiyamatan. Kinapozungumza kiyama, kiyama kiko sampuli mbili, alqiyamatu sughra walqiyamatu alkubra, kiyama kikubwa na kidogo. Kiyama kidogo ni ile mamata faqad qamat qiyamatuhu, mtu atakayekuwa amekufa kiyama chake kidogo kishamsimamia, ashafikisha mwisho wake, ashafika akhira huyo, yani tayari ameshaingia katika station ya mwanzo, katika station ya akhira, na tayari ashavuka station ya mwisho ya dunia, yuko barzakh. Na kiyama kikubwa ni hicho kitakapopigwa parapanda la pili litapulizwa, fa idha nufikhat as-sur nafkhatun wahida, pindi litakapopulizwa parapanda kwa mpulizo mmoja au tarumbeta, likipulizwa hilo halisemi urongo, wanadamu watafufuka kutoka kwenye makaburi yao kwa ajili ya hisabu. Hicho ni kiyama kikubwa, na hicho kimekaribia, kwa sababu kwa namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akizungumza amekitaja kwa ishara kwamba kiyama kimeshakaribia, bali Qur'ani imeshaeleza iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamaru, kimekurubia kiyama na mwezi ushapasuka. Iqtarabat as-sa'a, kiyama kimekurubia. Kila dunia watu wanavyozidi kupanda ndivyo wanavyozidi kufika mwisho.
Kila unavyozidi kupanda ndivyo unavyofika mwisho. Sasa hivi ulimwengu unasogea tu mbele, unasonga mbele kwa kasi, lakini huu ndio mwisho. Na Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekurubia kwa watu hisabu yao, karibu tu watahesabiwa, lakini wao wameghafilika, ni wenye kuipa mgongo akhira. Kwa sababu gani? Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Sisi wao wanaiona dunia akhira iko mbali, kiyama kiko mbali, sisi tunaona ni karibu tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitaja ishara za kwamba kiyama kimekaribia. Miongoni mwa alama kuu alizozitaja ni yeye kuletwa mtume wa mwisho, yani kuwa yeye ndio nabii wa mwisho, hakuna nabii mwingine. Ni moja katika alama ya kiyama, kwa sababu anasema bu'istu ana wasaata kahataini, bu'istu ana wasaatu kahataini, faasharat biusbu'aihi alwusta wassababa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nimeletwa, mimi na kiyama tuko kama hivi. Akaishiria vidole vyake viwili, kidole cha katikati na kidole cha sababa, wanakiita kidole cha shahada, akaishiria namna hii. Ukitazama kwa ukaribu karibu tu au kwa mtazamo wa juu utaona kwamba hiki na hiki viko karibu, lakini sivyo alivyoishiria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazama vidole vyako viwili hivi, urefu wake vimepitana vipi? Sehemu iliyobakia ili kidole kingine kifikie kiwe sawa sawa na mwenzake, vimebakia vipi? Sasa anasema bu'istu was-sa'atu kahataini, bu'istu ana was-sa'atu kahataini, nimetumwa mimi na kiyama tuko namna hii. Yaani nikitaka mimi tu kiyama nacho kimefika. Miaka mingapi leo? Ni miaka 1400 na ushei. Kwa hiyo kiyama kimekaribia. Kwa hiyo moja katika alama ya kwamba kiyama kimekaribia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuletwa kuwa ni mtume wa mwisho. Hili nalitaja kwa kukumbushana kwamba tusilale, wakati umefika watu kuamka kurudi kwa Mola wao. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum yawmun min qabli an ya'tiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. Rudini kwa Mola wenu na mnyenyekee kwake kabla haijawakujilieni nyinyi adhabu, kisha hamtotetewa, hamtopata wa kuwatetea. Kwa hiyo watu wasilale, wakumbuke kwamba kuna akhira. Tunaweza kushajiishana tukazungumza mambo ya dunia, watu wakataja hili, wajua maendeleo, lakini tukasahau kwamba kuna akhira. Watu wakashajishana kwenye kujenga na nini, lakini hatukumbuki kwamba kwa nini tunajenga, kwa nini tunaimarisha. Tukasahau akhira, tukawa tunakusudia kupamba dunia. Tukusudieni katika kujenga kwetu kuimarisha dini na si kwa ajili ya kuipamba dunia. Kwa hiyo miongoni mwa alama za kiyama ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuletwa kuwa ni mtume wa mwisho. Hii inatuonyesha kwamba kiyama kimefika. Jingine ambalo la hatari hili, nataka Waislamu watanabahi wote, yule mwenye madhambi yake ayaache, atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye mambo yake ya siri siri ya kando kando, kile moja, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe kwa nafsi yake ni shahidi, ni mjuzi, anajitambua mwenyewe katika nafsi yake, anaweza akadhihirisha mbele za watu kwamba mimi niko hivi, kumbe yuko hivi. Sivyo? Kama watu wakamdhania yuko mashariki, kumbe yuko magharibi, mbali mbali. Alama yake mwenyewe anayoyafanya kwa siri, anapokuwa safarini, anapokuwa faragha, anapokuwa mahali fulani, ana yake anayoyafanya ya siri, sisi hatuyajui, Mwenyezi Mungu ndiye anayeyajua. Mtu huyu atakikana arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapema. Kwa nini? Kwa sababu itafika siku, min qabli an yatiya yawmun la maradda lahu min Allah, kabla haijafika siku kwamba hakuna kurudishwa, hakuna kurudi, wala haikubaliwi tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kama ilivyokuja katika sura Dukhan na sura nyinginezo, imetaja kwamba itafika siku Mwenyezi Mungu asema haitosaidia, haitonufaisha amali, amali haitonufaisha kitu chochote. Nayo ni siku tuluu shamsi min maghribiha, ambayo ni katika alama za kiyama kubwa, jua kuchomoza kutoka upande wa magharibi kuja mashariki. Katika alama za kiyama ni kubadilika mfumo wa dunia, Ule tuliouzoea kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya ambayo imeishiria, kuna ishara ya kwamba alama hiyo ni ya alama ya kuchomoza jua kutoka magharibi kuja mashariki, au jambo hili lililozungumzwa hapo ni hiyo ghurubu shamsi au tuluu shamsi min magharibiha. Suala hili litatokea ghafla, hatujui ni lini, mwaka gani. Lakini ukishabadilika mfumo huu, basi mjue tauba hakuna tena. Kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha talaat ash-shamsu min magharibiha, asema katika moja ya alama ya kutokubaliwa toba, idha talaat ash-shams, moja ya alama ya kutokubaliwa toba, idha talaat ash-shamsu min magharibiha, ni itakapochomoza jua, litakapochomoza jua kutoka upande wa magharibi kwenda upande wa mashariki, mwanadamu hapo toba yake itakuwa basi. Kama una dhambi yako umeifanya, basi utakwenda kuhesabiwa nayo, iwe ni ndogo au ni kubwa. Dhambi yoyote utakayokuwa nayo, hakuna tena mlango ya Rabbi nisamee, ya Rabbi toba, hamna toba tena. Wakati huo ukifika, hakuna tauba. La tanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira, nafsi haitosaidiwa chochote na imani yake na kuamini kwake kabla ya hapo, ikiwa haijaamini kabla ya hapo, au ikiwa mwenyewe hajajichumia katika nafsi yake kheri, haitosaidia kitu baada ya tuluu shamsi min maghribiha, baada ya kuchomoza jua upande wa magharibi. Kwa hiyo tusisubiri wakati huo, kabla hujatoka hapa na kabla malaika wa mauti hajakufikia, au kabla hajachomoza jua kutoka upande wa magharibi, basi ujue kwamba unatakikana ufanye tauba kila wakati kwa kujiandaa na safari ya akhira. Miongoni vile vile mwa alama za kiyama na kuonyesha kwamba kiyama kimekaribia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka alama nyingi, lakini nitazitaja baadhi chache kutokana na wakati jinsi ulivyo. Tutataja alama chache ambazo ni alama kubwa za kiyama, sio zote, nitataja baadhi. Baada ya tuluu shamsi min magharibiha, wanawachuoni wametofautiana, wengine wanasema kwamba hiyo ndio ya kwanza, wengine wanasema hapana, hii sio ya kwanza, hiyo ya nne, wengine hivi. Ibn Kathiri ameeleza kwa kirefu masala haya, lakini wallahu aalam ni ipi ya kwanza. Lakini sisi tunasema ya kwamba hizi alama zitatokea, hii inaweza ikawa ya kwanza au ile ikawa ya kwanza, na ikianza moja basi zitafuatana tatra kwa mfululizo, zinakuja zote. Miongoni mwa alama kuu za kiyama ni kutokea Masihi Dajjal. Kuna kiumbe kinaitwa Masihu Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja sana Masihi Dajjal na amemtahadharisha sana kwa umma wake, na mpaka akawa anasisitiza ataje kwenye mimbari mara kwa mara. Anasema miongoni mwa alama za kutokeza kwake ni hizi mimbari, watu watakapopanda kwenye mimbari watakapoacha kumtaja Masihi Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja hadithi ya kuishiria wasifu wake kamili Masihi Dajjal ni nani, kwamba yeye ni awar, ni kiumbe chongo, jicho lake moja liko chongo, na kila Muislamu ataweza kusoma katika uso wake. Wa alaykum salam. Ameandikwa katika baina al-ainaini kafir, kafara, ameandikwa kafara, yani jamaa alishapigwa muhuri wa kafiri tayari kwenye macho yake limeandikwa kafir, kuwaishiria watu tu kwamba hilo jitu si la kulifuata, ni jitu ovu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha tunaposwali, kila tunaposoma tahiyya, basi kuna mambo manne utakihifadhi Mwenyezi Mungu akulinde nayo. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi, tujua ya tujui, min adhabi al-qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati al-masih ad-dajjal wa min fitnati al-mahya wal-mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal.
Mwenyezi Mungu nakuomba unilinde na adhabu ya kaburi na adhabu ya Jahannam na fitna za uhai na fitna za wakati wa kufa, na unikinge na fitna za Masihi Dajjal. Haya mambo manne. Kwa hiyo Masihi Dajjal ni fitna moja mbaya kabisa, mpaka kufikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha watu watake hifadha, Mwenyezi Mungu awahifadhi wasije kukutana na fitna zake, kwa sababu ni fatani. Fatani si kwamba akitembea kati ya watu akifitinisha huyu na huyu, anawafitini watu kwenye dini, kwa sababu atakuja na ujumbe wa kwamba yeye ni Mungu na atakuwa na nguvu za kuweza kuwaghilibu watu. Tasema mimi ni Mungu wenu, ombeni mnachokitaka, mimi nitawapa. Nataka mali wewe, mlima wewe kuwa dhahabu, chukueni dhahabu ile. Ona dhahabu imetoka vizuri. Mimi ni Mungu. Mvua nyesha, mvua inanyesha, majani ota, mimea ota, zaa inazaa wakati huo huo, kauka inakauka. Umeamini mimi ni Mungu au sio Mungu? Sema umtakaye katika watu wako wa karibu, aliyekufa zamani unempenda, mimi nikufufulie. Fufuka, atafufuka. Bado hujaamini kama mimi ni Mungu? Ataua, atamuua mtu, atamrudisha. Umeamini kama mimi ni Mungu? Kwa atawafitini watu katika mtindo huu, na atatembea dunia nzima, kila mahali atatembea. Sasa mtu aombe tu Mwenyezi Mungu asije akamkutanisha naye, kwa sababu Mtume amekataza vile vile kuingia katika sehemu za fitna, wala msiende kumchungulia, ngoja nikaangalie tu, pia unakatazwa, kwa sababu nafsi ilivyo inaweza ikabadilika ukaona kweli huyu ni Mungu. Na wafuasi wake wengi watakuwa ni wanawake pamoja na wanafiki na mafusaq. Piga mdundo wake watu, atapiga mdundo wake, akishapiga mdundo watu watamfuata wenyewe, watapata mdundo tu kama hivi unavyoona matarumbeta akipita watu kutoka nje na kufukuza matarumbeta bila sababu yoyote. Kwa hiyo naye atakuwa hivyo hivyo, atakuwa na mvuto wa kuwavuta watu na muujiza na nguvu walizompa Mwenyezi Mungu ili kuwafitinisha watu na dini yao. Huyo ni Masihi Dajjal, Masihi wa urongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuita hivyo Masihu, maana yake Masihu Dajjal. Anaitwa Masihi kwa sababu yamsahu al-ardha kullaha, ataikanyaga ardhi yote, lakini ni Dajjal, ni mrongo, masihi wa urongo, atawadanganya watu kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo tahadharini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yaliyotufundisha kuhadhari naye ni mtu kusoma suratu Al-Kahfi au mwanzo wa suratu Al-Kahfi, aya 10 za mwanzo au za mwisho za suratu Al-Kahfi kila Ijumaa. Kwa hadithi zilizothibiti, kwa fadhila ya sura hii ni kwamba Mwenyezi Mungu atamlinda mtu huyu na fitna ya Masihi Dajjal, na kukithirisha kuomba Mwenyezi Mungu akukinge na fitna yake. Allah atukinge na fitna yake na wafuasi wake. Kiumbe huyu Mwenyezi Mungu amemuumba kama fitna na yuko duniani, yuko hai. Hadithi iliyomo katika kitabu Sahihi Muslim, Kitabu al-Fitan, babu al-Jassasa, pana kisa pale imeelezwa, kimeelezwa kwa urefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kisa chake. Siku moja sahaba mmoja, nitaeleza kwa ufupi tu, ukitaka utarejea Sahihi Muslim ya Kizungu kama mko nazo, au za Kiarabu rejeeni. Kitabu al-Fitan, babu al-Jassasa, ukirejea utakuta kisa chake pale kirefu kimeelezwa. Sasa mimi nitataja kwa ufupi. Siku moja sahaba mmoja akiitwa Tamimu Ad-Dari, Tamim Ad-Dari. Tamimu Ad-Dari alikuwa ni Mkristo akasilimu. Siku moja alisafiri baharini na wenzake, mwendo mrefu. Baadaye upepo ukaja, upepo mbaya, dhoruba kali. Upepo ule ukawasukuma ukawapeleka mpaka mbali kabisa, mashariki ya mbali, kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa muda wa mwezi mzima wako baharini, upepo unawapeleka tu kule unapotaka upepo. Wakawa hawana jinsi isipokuwa kusalimu amri kwenye upepo, mpaka wakatia nanga katika kisiwa. Ile kushuka tu wakakutana na mnyama mmoja akiitwa Jassasa. Mnyama yule amejawa na manyoya mwili mzima, hajulikani mbele wapi nyuma ni wapi. Salamu alaikum, katoa salamu. Wa alaikum salam, wewe ni nani? Akasema hapa mna habari, nendeni nyumba ile kaulize habari zote, hapa hakuna habari yoyote.
Mkitaka habari nendeni nyumba ile. Wakaona jumba kubwa kule lipo. Hadithi sahihi katika Sahihi Muslim. Wale wakaelekea katika jumba lile, huku watetemeka, mnyama akawasemesha. Yaani wewe utoke ukutane na fisi au paka akwambia salamu alaikum, sijui itakuwaje. Unaweza ukaanguka chini ukafilia mbali. Wale wanatetemeka namna. Wakaenda mpaka kufika katika lile jumba, wakakutana, wakamuona huyu aitwaye Masihu Dajjal amefungwa kwa minyororo, ananing'inia juu. Taibu, nyinyi ni kina nani? Sisi ni watu kutoka katika jazira Arab. Mmefuata nini huku? Wakaelezea matatizo yao kwamba sisi tumepigwa na dharuba mpaka kufika huku. Vipi nabii wa mwisho kishakuja? Ambiwa nabii wa mwisho kishakuja tayari. Vipi watu wa Madina wamemkubali, wamempokea? Anasema naam, wamepokelewa vizuri na watu wa Madina. Anasema hiyo ni kheri kwa wao. Je, kuna watu wamemkadhibisha? Anasema naam, wamemkadhibisha. Anasema maangamivu ni yao hao. Vipi ziwa fulani liko bado? Tabaristani, Buhairatu Tabariya liko? Akaambia bado lipo. Anasema zama zangu nikija litakauka lile. Vipi mitende Madina inazaa? Inazaa bado. Anasema basi pia itatoweka yote ile kija mimi. Almuhimu ni kwamba akajieleza pale wale watu, Mwenyezi Mungu akawafikisha wakarudi Madina. Tamimu ni Dari akasilimu, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea habari. Alipomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zile, pale pale akapiga mnadi wa Mtume akalingania watu, as-salata jami'atan, as-salata jami'atan. Kwa maana gani? Kwa maana taalau ila salati hala kauniha jami'atan, njooni kwenye swala hali ya kuwa swala hii ni yenye kuwakusanya watu, njooni. Wakaja msikitini. Kisa hiki kinasimuliwa na mmoja katika masahaba wa kike akiitwa Fatima binti Qais, kwa sababu ndio sahibu alqisa alikuwa sahibu alqisa ni Tamimu Nidari, lakini huyu alikuweko kwa sababu alikuwa amekaa idda nyumbani kwa mtu fulani ambaye ni jirani ya msikiti. Kwa hiyo anasimulia kisa hiki. Kwa hiyo watu wote wakatoka kwenda msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, siku zote ilikuwa nikiwasimulia kuhusiana Masihi Dajjal, leo ndugu wenu huyu Tamimu Nidari amekuja na habari mpya, isikilizeni. Akaanza kuwasimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akawa anawatahadharisha watu na fitna yake, na kama tulivyoeleza, huyu bwana atatembea ardhi nzima hii, dunia nzima, isipokuwa katika miji miwili Mwenyezi Mungu atamkinga nayo, mji wa Makka na mji wa Madina. Katika kila naqbu min anqabi almadinati wa naqbu min anqabi Makka kuna malaika. Katika vichochoro na pambizo zote za Makka na Madina kuna malaika wamekamata panga zao. Masihi Dajjal akitaka kuja anatishiwa upanga, anarudi. Kwa hiyo hataweza kuingia Maka wala kuingia Madina. Kwa hiyo watu wa Madina waliokuwemo na watu wa Maka watasalimika. Lakini akipiga ngoma yake na firimbi yake, wanafiki wote wa Madina tarjufu rajfatan, Madina itatetemeka tetemeko moja, basi wanafiki wote watatoka na mafusaki wote watatoka, watamfuata. Watu wa madisko, mabangi na wote watamfuata Masihi Dajjal wao. Tabaki naqiyatan, nyeupe kabisa, watu mukhlisun. Kwa hiyo wale ambao watamuitikia Masihi Dajjal, basi hao ndio ambao watakuwa wamekwenda katika moto wa Jahannam, hasadu Jahannam. Tayyibu, atakwenda mpaka Sham. Akifika Sham atafika katika Babu Lud. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza habari za Sham na kuja kwa Masihi Dajjal na kuteremka Isa mwana wa Maryam. Akatoa alama ambayo yeye amekufa, alama hiyo ilikuwa haipo na ikaja ikapatikana na mpaka leo ipo. Asema atakuja kuteremka Isa mwana wa Maryam katika manaratu baydha fi babi Lud. Atakuja kuteremka katika mnara mweupe uliopo katika Babu Lud kule Dimashq. Na mnara huu ulijengwa katika zama za Bani Umayya walipojenga masjidi pale, Masjidi Bani Umayya iliyokuwepo katika mji wa Syria. Kwa hiyo Masihi Dajjali akifika pale na wafuasi wake na grupu yake, watawakuta Waislamu wanaswali salatul fajri. Wakati huo Isa mwana wa Maryam anateremka kutoka mbinguni, na hili limethibiti kwa nususi au hadithi ambazo ni mutawatir.
Pamoja na kwamba kuna baadhi ya watu wanadai eti na wao ni katika watu wa sunna, wakipinga suala la kupatikana Masihi kuteremka Isa mwana wa Maryam, lakini wao si watu wa sunna, kwa sababu fikra hizi ziko nje na fikra za Ahlusunna wal Jamaa. Na hii ni itikadi potofu, kwa sababu imethibiti kwa hadithi ambazo ni mutawatir kwa wingi wa masahaba, wamekuja kwa wingi habari hizi kuzitaja kwamba Isa mwana wa Maryam atateremka hakaman, kwa atateremka katika Babu Lud, katika Manaratu Bayda, na atamkuta Mahdi ambaye ni Muhammad bin Abdullah katika dhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na swala itakimiwa, Isa atateremka wale kwa ajili ya kusali salatul fajri. Mahdi atamkaribisha Isa awaswalishe watu, lakini Isa atakataa na Mahdi atawaswalisha watu. Baada ya hapo Isa atamtokea Masihu Dajjal. Masihu Dajjal akimuona Isa mwana wa Maryam atayeyuka kama vile chumvi inavyoyeyuka katika maji, atasambaratika. Masihi Dajjal kwisha. Wa khasira hunalika almubtilun, wale watu wa batili watakuwa shakula hasara sasa, waliomfuata Masihi Dajjal, Mungu wao kafa, na huu ndio utakuwa kuwa mwisho wao. Kwa miongoni mwa alama za kiyama ni kuja Masihu Dajjali, masihi wa urongo ambaye atakuja kuwafitini watu na dini yao. Na vile vile katika alama ya kiyama ni kuteremka Isa mwana wa Maryam, ambaye ndio huyo tumemtaja. Alama mbili zimekutana kwa pamoja hapo kwa hapo. Vile vile katika alama za kiyama ni khuruju dabbatu min al-ard, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza katika sura An-Naml, anasema fa idha waqa'a al-qawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Wa idha waqa'a al-qawlu alayhim, na itakapokuwa limeshathibiti kauli neno la adhabu juu yao na kusimama kiyama. Aya 83 hii, aya 82 na 83, asema katika sura An-Naml, akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum, tutawatolea mnyama atokaye ardhini, kwa yeye atakuwa anawatia tasimu nnasa ala kharatimihim, atakuja kuwatia watu alama katika pua zao. Wale wote watu waovu, wanafiki na makafiri, atawaandika si alama, na atawaambia watu kwenye majalisi zao na andia zao, yani klabu zao zile na maskani zao, atakwenda kuwaambia, haya jamani, vipi jamaa, mpaka leo kuswala pia hamna? Jamani, vipi kuswali? Tukallimu nnasa, mnyama atakuwa anawasemesha watu. Hii ni moja katika alama za kiyama kubwa, na sisi tunaamini kwa sababu Qur'ani imeeleza, ni aya 82 ya sura An-Naml, wa idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. Mwenyezi Mungu anaeleza katika aya hizi kwamba na siku hiyo ambapo tutawakusanya watu, kila umma tukakusanya makundi makundi, miongoni mwa hao waliokuja ni katika wale ambao wamezikadhibisha aya zetu na hali wamewekwa katika mafungu tofauti tofauti, hawa kundi hili, hawa kundi hili, hawa watu watakuwa yuzaun katika makundi mpaka watakapokuja, hata idha jau, mpaka watakapokuwa wamekuja wamefika pale, qala, Mwenyezi Mungu atawaambia akadhabtum biayati, mmezikadhibisha aya zangu, walam tuhitu biha ilma, na hali ya kuwa hamjazitambua aya hizo, hamjazizunguka kiilmu. Amadha kuntum taamalun, au mlikuwa mkifanya nini? Watakuwa hawana la kujibu. Wa waqaa alqawlu alaihim, hapo itathibiti kauli ya adhabu juu yao. Bima dhalamu, kwa sababu ya vile walivyodhulumu. Bima dhalamu fahum la yantiqun, kwa sababu ya vile walivyodhulumu hawataweza kusema chochote, kimya kabisa, hawataweza kusema kwa sababu ya dhulma walizozifanya duniani. Kwa hiyo miongoni mwa alama za kiyama ni khuruju dabbatun min al-ardh, ni kutoka mnyama katika ardhi ambaye tukallimu nnasa, atakayekuja kuwasemesha watu. Tusisubiri huko, wala mtu asiombe kufika huko, ni balaa tupu. Vile vile miongoni mwa alama za kuu za kiyama Nataja haraka haraka, lakini kila moja na maelezo yake marefu. Ni khuruju Yajuj wa Majuj, ni kutoka Yajuj na Majuj. Haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika Qur'ani, katika suratu Anbiya, inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ard. Aya katika surati Anbiya imekuja, na katika surati Al-Kahfi imekuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, qalu ya dhal qarnaini inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardi, wakasema e dhal qarnaini. Wanasema kwamba dhal qarnaini ni lakabu yake, ameitwa dhul qarnaini kwa sababu alikuwa na pembe. Hii ni kauli, baadhi ya wanawachuoni wameeleza hilo. Wanawachuoni wengine wanasema dhul qarnaini kwa sababu ana pembe mbili, au dhul qarnaini kwa sababu amegota mashariki ya ardhi, magharibi ya ardhi na mashariki yake, ndio maana akaitwa dhul qarnaini. Na wenyewe wanamuita kwamba Alexander Great au Alexander Macedoni, mtawala wa miaka hiyo maelfu kwa maelfu iliyopita. Sasa walisema, akasema qalu, wakasema ya dhal qarnaini, e dhal qarnaini, huyo Mwenyezi Mungu ambaye alimpa pawa akasemaje? Inna yajuja wa majuja, hakika Yajuji na Majuj, mufsiduna fil ardhi, ni wenye kufanya ufisadi ardhini. Kabla sijaendelea mbele, Yajuj wa Majuj ni wanadamu wa kizazi cha Nuhu alayhi salatu wassalam. Nuhu alayhi salatu wassalam alikuwa na watoto watatu. Nani na nani katika watoto wake watatu waliobakia? Nani? Sam na Ham na nani? Yafith. Sam na Ham na Yafith. Sasa Yafith inasemekana kwamba kizazi chake, miongoni mwa kizazi chake ni Yajuj wa Majuj. Hao ni wanadamu, lakini ni mufsiduna fil ardhi, kwa sababu wanapoingia katika ardhi wanakula watu, watakunywa maji katika maziwa watayamaliza, mito ya maji na chemchemi zote watazimaliza wao, watazinywa kwa mara moja tu. Milima wataisambaratisha wa ile ile yote, na mawe na majumba na kila kitu. Haya magorofa yanaonekana magorofa, gorofa 100, 200, 300, wataziporomosha wazile, chakula chao cha mchana tu mara moja. Kwa inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardi, Yajuji na Majuji ni wenye kufanya ufisadi katika ardhi. Fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, je, tukupatie wewe ujira wowote ili utufanyie kati yetu sisi na wao, utuwekee kizuizi? Tunataka kizuizi sisi, utuzuie kwamba hawa wasije kwetu huku kwa sababu ni waharibifu. Alisema nini Dhulqarnaini? Akasema qala ma makkanni fihi rabbi khairun fa'inuni biquwwa, yale aliyonipa mimi, aliyonimakinisha mimi Mola wangu ni bora zaidi kuliko hivyo mnavyotaka kunipa, basi nyinyi nisaidieni tu kwa nguvu zenu, nataka nguvu kazi sasa. Aj'al bainakum wa bainahum radama, nitakujengeeni, nitajenga kati yenu nyinyi na wao ngome kuu. Nyinyi nataka kizuizi tu, mimi nitajenga ngome kuu kabisa. Radama, kwa sababu kuna tofauti kati ya sad na radm. Mimi nitakujengeeni nyinyi radman. Atuni zubara alhadidi, leteni vipisi, vipande vya chuma, leteni mapande pande ya chuma, leteni. Hatta idha sawa baina sadafaini qala nfukhu, alipolinganisha sawa sawa kati ya milima miwili, mlima huu na mlima huu, akasema sasa pulizieni hapo. Hatta idha ja'alahu nara, mpaka alipofanya mlima ule vyuma vile vimeshakuwa moto sasa, vimeiva, vyuma vimetiwa moto vikaiva, vikaungua kama kuni. Qala atuni ufrigh alayhi qitra, akasema leteni sasa tumimine shaba juu yake. Vyuma vimefuliwa kwa moto, vimeiva, alafu juu yake inamiminwa shaba. Mwenyezi Mungu asema famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqaba, hawakuweza kuupanda, kuufyombera, hawakuweza kuuparamia ule mlima, ule ukuta. Wamastata'u lahu naqaba, wala hawakuweza kuutoboa, hawatoweza wala hawakuweza. Lakini kisha akasema qala hadha rahmatun min rabbi, hii mambo haya ninayofanya ni rehma itokayo kwa Mola wangu. Fa idha jaa wa'du rabbi, itakapofika ahadi ya Mola wangu, ja'alahu dakka, atafanya ukuta huu kuwa ni vumbi tu.
Ni wenye kusambaratika. Ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan, na hapo itakuwa ahadi ya Mola, itakuwa ahadi ya Mola wangu ni haki, imethibiti. Sasa Yajuj wa Majuj wataingia duniani wafanye ufisadi. Sasa wao siku zote wanapigania, wanataka kutoboa wapite. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa katika hadithi sahihi asema wailul lilarab. Aliamka Mtume sallallahu alaihi wasallam fazi'an, akiwa amepata fadhaa, amefadhaika, akasema wailul lilarab min sharri qad iqtarab qad futiha alyawma min radmi yajuj wa majuj mithla hadha. Asema maangamivu sasa ya Waarabu na wenzao yashakaribia. Leo ushafunguliwa ukuta wa Yajuj na Majuj, wamepata tundu kama hivi, kwa maana kwamba miaka 1400 iliyopita walichokonoa chokonoa mpaka wakapata lile tundu tayari, watakawazibue wapite sasa. Hii ni kuonyesha kwamba kiyama kimeshafika. Mwenyezi Mungu anasema fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan watarakna ba'dahum yawma'idhin yamuju fi ba'd, na tutawaacha siku hiyo baadhi yao wanajichanganya na wengineo, yani watachanganyikana na watu, watasagana na watu. Wanufikha fi suri, na hapo litapuliziwa parapanda. Fajama'nahum jam'a, na sisi tutawakusanya kuwakusanya. Kiyama tayari, wakija Yajuj wa Majuj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaokoa Waislamu waumini wa kweli, watakuja kuondolewa, watakwenda kuwekwa mahali pa mbali kabisa. Yajuj wa Majuj wanafanya mashambulizi kwa watu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta wanyama, ndege buath, kama kupe, ni viroboto kama vile kupe au chawa vile walivyo, lakini kama kupe, watakuja kuwadanda katika shingo zao na watawaangusha, watakufa. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, kwa sababu hakuna anayejua askari wa Mola wako isipokuwa yeye. Mtu anaweza akauliza, sasa vifaru viko wapi? Nyuklia iko wapi? Nutrium sijui kufanyaje, sijui uko na majisilaha chungu nzima, almudammirat, dabbabat, sarukhat, sawarikh alkatif na nyinginezo, ziko wapi? Tutaeleza zitakwenda wapi vitu kama hivi vitakwenda wapi? Manuari za kivita nzito nzito na ndege UB 52 iko wapi? Mtu anaweza kauliza namna hiyo, kwa sababu kuna teknolojia kubwa duniani hii. Lakini Mwenyezi Mungu anasema inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Sisi tumefanya haya yaliyopo juu ya mgongo wa dunia ni mapambo tu, lakini Mwenyezi Mungu anasema sisi tutavifanya vile vilivyopo juu ya mgongo wa dunia ni kama udongo mkavu wenye kuteleza, tutakuwa hakuna kitu, vitu vyote vitasambaratika, havipo. Mwenye nguvu za mwili ndiye atakayetawala. Sio wewe umekaa chumbani kwako na kompyuta warusha kombora du huko, hamna tena, ni kifua kwa kifua, toka mapambano. Kwa hiyo wale watakuja na nguvu, lakini wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, Mwenyezi Mungu atawaletea buath, watakuja kuwala katika shingo zao na wataanguka chini kama vigogo vya miti. Watakuja ndege kama matai, watakuja kuwabeba. Rehema ya Mwenyezi Mungu watakuja kuwabeba na kutupa mbali huko mizoga hiyo, nuka kabisa, dunia imechafuka. Hii ni katika alama za kiyama, kuja Yajuj wa Majuj. Miongoni mwa alama za kiyama ambazo ni alama kubwa ni khusufun fil mashriq, utapatikana mdidimio wa ardhi upande wa mashariki. Ardhi itakatika pande, watu wa mashariki mashariki, magharibi magharibi, inaitazama na watu. Na khusufu, alama nyingine hiyo tena, wa khusufun fil maghrib au bil maghrib, na mdidimio mwingine wa pili utapatikana upande wa magharibi. Dunia itakata tena pande, itazama na watu katika upande wa magharibi. Wa khusufun fi jazirati al-arab, na mdidimio wa tatu ni katika jazira ya Kiarabu, nchi za Kiarabu, ardhi itakatika, itakatika na watu. Na hili ndilo litakalovunja miundombinu ya dunia, kila kitu kitakatika katika, hakuna kitu kingine kitakachobakia. Kwa hiyo dunia itakuwa inarudi ile ile enzi za ujima au zama za kale za mawe zile, watu kusaga vyakula kwa kutumia mawe, enzi hizo zitarudi tena nyuma.
Kwa hiyo nyuklia haitofanya kazi wala kitu kingine chochote kitafanya kazi. Miundombinu hii tunaiona haitosaidia kitu. Kwa hiyo hapo dunia itakuwa ndiyo inaaga. Pamoja na hivyo watu watakuwa wameghafilika, wanashtushwa na matukio makubwa makubwa ya dunia, kama ni miujiza au kama ni aya za kuwashtua, lakini wao wengi wao hawatakubali. Na la mwisho kabisa ni wao kushtukizwa tu kutoka moto. Annaru narun takhruju fi min qari min Adan, takhruju narun min Adan, moto utatokea sehemu moja kule Aden. Aden ni Yemen ya kusini. Kuna Yemen ya Sanaa na Yemen ya Aden. Kipindi cha ukomunisti waligawana wakawa kuna Yemen mbili, sasa hivi Yemen ni moja tu. Sasa Yemen ya Aden, kule Aden kuna pango litatokea moto. Lipi wallahu aalam, lakini kuna sehemu moto utatokea. Moto huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tahshuru nnasu ila almahshari, utawakusanya watu kuwapeleka katika ardhi ya kufufuliwa, ambayo wengi wanachuoni wanasema kama ni sehemu ya Sham, ndio sehemu ya mahshar. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabitu maahum haithu batu wa taqilu maahum haithu qalu. Moto huu utakuwa unawafukuza watu na watu kukimbia na mapunda yao na mafarasi yao au kwa miguu. Wakifika mahali wakipiga kambi wamechoka wahema, moto nao unarendema namna hiyo unawasubiri. Wakilala kailula, moto unawasubiri. Wakikimbia nao uko nao, unawafukuza watu katika ardhi ya mahshar popote walipo duniani. Kama ni bahari watazivuka, kama ni mito watairuka, lakini mpaka wafike katika ardhi ya mahshar. Zote hizi ni alama za kiyama na ni alama kubwa za kiyama. Kwa hiyo kama ni mito watairuka, lakini mpaka wafike katika ardhi ya mahshar. Zote hizi ni alama za kiyama na ni alama kubwa za kiyama. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu anaposema iqtarabati as-sa'atu wanshaqa al-qamar, kimekurubia kiyama na mwezi ushapasuka, ni ala wazi kabisa kwamba kiyama, Qur'ani imeshathibitisha kwamba kiyama kimekurubia. Nini cha kufanya kwa wanadamu? Ni sisi kuamka, kuzitengeneza amali zetu, kutengeneza Uislamu wetu na kuwatengeneza watu wetu, ili fitna za dunia, kwa sababu hizi fitna zilizokuwa sasa hivi ni ndogo. Kila uchao, kila asubuhi ikipambauka, basi ujue kwamba fitna zinazidi kuongezeka duniani, hazipungui. Yaani mapambano ya batil dhidi ya haki yanazidi kupata nguvu na fitna zinaongezeka. Leo fitna sio lazima uende barabarani, fitna sio lazima uende kilabu, kwenye klabu ya pombe au kwenye klabu za muziki, sio lazima uende fiesta, sio lazima uende Bilcanas, sio lazima uende kwenye ukumbi gani. Fitna iko ndani ya nyumba yako, itakuingilia ndani ya nyumba. Au jamaa bado hazijaingia? Fitna zishaingia katika majumba, na waalimu wachafu washaingia majumbani. Mtu atakauliza vipi? Mwajua nyinyi vipi? Lakini fitna zimeshaingia majumbani. Fitna zimeingia majumbani kwa njia za internet, fitna zimeingia nyumbani kwa njia za madushi na matelevision, fitna zimeingia nyumbani kwa majarida, fitna zimeingia nyumbani kwa simu. Hizi simu hizi ni silahu dhu haddaini. Fitna zimeingia katika majumba. Sasa ni sisi kuwalinda watu wetu na kufanya kila njia ya kuweza kukwamisha watu, watoto na pamoja na familia zetu kwa ujumla zisifikiwe na fitna hizi, ili thakafa ya dini ibaki, culture ile ya Uislamu ibaki, utamaduni wa Kiislamu ubaki, fikra sahihi za Uislamu zibaki, dini ipate kubakia, kwa sababu hakuna kilichobakia sasa hivi zaidi ya kiyama kusimama. Kwa sababu hizi alama ikitokeza jua kama ni kesho, maana yake tuambie ni siku ya Ijumaa, ndio jua litachomoza kutoka mashariki, magharibi kuja mashariki. Likichomoza jua ni kwamba alama nyingine zinafuatia, kama vile ni shanga ukiikata ile Inakatika yote, inamwagika. Basi ndivyo hizi zilivyo fitna na hizi alama za kiyama zitakavyokuja. Kwa hiyo kama watu wanasubiri kiyama, kiyama kishakaribia na wakati wote kitafika. Sasa watoto wetu tumewaandaa kwa fikra gani? Je, tumewawekeza watoto wetu kwa ajili ya akhera? Tumeinvest katika maisha yetu ya dunia kwa ajili ya akhera? Tumeweka sisi vitega uchumi vyetu kwa watoto wetu kwa ajili ya akhera? Tumewaandaa kwa ajili ya hilo? Au tumewaandaa kuwa ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utakwenda kuulizwa. Tutakwenda kuulizwa kuhusu mali, kuhusu watoto, kuhusu umri, kuhusu ilmu. Na hatuna njia ya kukwepa, kwa sababu njia ni hii moja tu ya kufika kwa Allah, ni mauti. Na ukifa utaingia katika barzakh, na kuna maswali utatandikwa nayo, lazima uyajibu. Ukitoka huko sasa kuna kiyama. Kiyama ambacho huku katika barzakhi shida wanazozipata katika makaburi, wanatamani watu waliokufa miaka 40 iliyopita, 60 iliyopita, 100 iliyopita, maelfu ya miaka, wanatamani kiyama kisimame kwa adhabu wanayoipata. Pengine Mwenyezi Mungu mwadilifu, kiyama kikija mimi naweza nikapata nusra, mimi nikaokoka kuliko adhabu hii ninayoipata. Unaona? Lakini wakija kifufuliwa na vile vitu vyake vinavyopatikana katika kiyama, utasema ya laitaha kanatil qadiya. Tutamani mauti na barzakh ingekuwa ni yenye kumaliza kila kitu, tukabaki huko kwa makaburini. Watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawalipa watu kwa yale waliotenda. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnaha haba'an manthura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatanguliza yote katika amali waliotenda watu, kisha zile amali za wakafiri na wale waliomwasi Mwenyezi Mungu wakakufuru zitakuwa ni vumbi lenye kupeperuka. Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat amaluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Hao ni wale ambao wamekufuru aya za Mola wao na wakakufuru kukutana na Mola wao, basi zikaporomoka mali zao zote. Mwenyezi Mungu hatawasimamishia mizani, kwa sababu makafiri hawana mizani siku ya Kiyama. Kwa sababu katika matukio ya Kiyama kuna kitu chaitwa mizani pia kipo. Makafiri hawana mizani, wao wataburutwa kwenda motoni moja kwa moja. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha futihat abwabuha. Mwenyezi Mungu anasema tutawaburuta, watakokotwa wale ambao wamekufuru mpaka kwenye jahannam, watakwenda makundi kwa makundi. Wakiijia ile jahannam itafunguliwa milango yake, alafu watasema wale wasimamizi wa motoni, hivyo hakuwajieni mjumbe wa Mola wenu? Sasa hawa walioamini pamoja na wanafiki watabaki pale kidogo, ili Mwenyezi Mungu atakapoonyesha miujiza yake awapambanue wanafiki pamoja na mafasiki wote watakuwepo katika umma Muhammad na umma nyingine zilizotangulia. Mwenyezi Mungu ataweka sirati, njia. Na njia hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyoisifia ni kwamba ni adaqu min ash-sha'ri wa haddu min as-sayf, ni nyembamba kuliko nywele na inakoa kuliko upanga, na mwendo wake ni miaka 3000 kama unatembea mwendo wa kawaida. Ni safari ya mwendo wa miaka 3000 kupanda sawa sawa na kuteremka. Na Mwenyezi Mungu anasema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna mtu yoyote katika nyinyi isipokuwa atakwenda kuingia katika hiyo sirat, ataipita jahannam, kwa sababu ndio njia ya kuingia peponi. Hamna njia kwenda peponi isipokuwa kwenye sirati, katika moto wa jahannam. Njia hiyo imewekwa juu ya mgongo wa jahannam, yaani kama hilo ni jishimo jikari la jahannam kubwa hilo, alafu juu pana kijinjia pale kimewekwa, ndio bridge ile ya kukupitisha wewe kuingia peponi. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna yeyote katika nyinyi isipokuwa ataipita hiyo jahannam, na hilo ni jambo la lazima lililohukumiwa na Mola wako. Asema wanunaji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, sisi tutawaokoa wale ambao walikuwa wamefanya uchamungu duniani, tutawaacha madhalimu katika moto wa jahannam, wakiingia wakikitama katika jahannam hali ya kukita magoti, wataanguka katika moto wa jahannam, watafeli. Baada ya sirati kuna mizani sasa, watu wanapimwa. Kuna wanawachuoni wametofautiana juu ya mizani, kitu gani kinachopimwa, ni madaftari au ni amali au ni watu wenyewe? Kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema watapima Yatakayopimwa ni madaftari ya watu ya amali. Wengine wanasema kwamba ni amali tu, lakini kauli iliyo na nguvu kutokana na aya na hadithi za Mtume, watu watapimwa wazima wazima na madaftari yao na amali zao. Mizani hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anayejua ilivyo, na ina kifataini, ina pande mbili, kama vile mizani za kidunia unavyoziona zilivyokuwa na pande mbili. Mzigo wa amali yako mema itakuwepo huku, na huku itakuwepo mzigo wa amali yako mbaya. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Asema Mwenyezi Mungu, ama yule ambaye itakuwa nzito mizani yake ya amali njema, fa huwa fi 'ishatin radiya, yeye atakuwa katika maisha maridhawa, maisha mema kabisa. Wa amma man khaffat mawazinu, na ama yule ambaye itakuwa nyepesi mizani yake ya amali njema, fa ummuhu hawiya, marejeo yake na makazi yake itakuwa ni kitu kinachoitwa hawiya. Mwenyezi Mungu anahoji hapa, anataka kutufahamisha, wama adraka ma hiya, ni jambo gani linalokufahamisha? Je, unajua ni nini hiyo hawiya? Anasema narun hamia, ni moto mkali mno. Ndio marejeo ya nani? Yule ambaye khaffat mawazinu. Fa amma alladhina khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, ama wale ambao zimekuwa nyepesi mizani zao za amali njema, hao ndio waliokula hasara katika amali zao na nafsi zao. Kwa hiyo baada ya mizani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atahukumu kwa uadilifu. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, itakuwa limekamilika neno la Mola wako kwa ukweli na uadilifu. Fa ahlul jannati ila aljanna wa ahlun nari nar. Sasa yote hii ni safari inamkabili mwanadamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanapovuka sirati, Mtume yeye akasema mimi nitakuwa niko pembeni, niko kando na waangalia watu nikisema ya Rabbi sallim sallim. Na hayo ndio maneno ya anbiya, Mungu salimisha salimisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu wataparu, kwa sababu anasema sirati ina kalalibu, ina vigovya. Unajua vile kutundukia nyama, basi jahannam ina vigovya vyake vinavuta tu, makundi ya watu wanaanguka, inavuta tu. Kwa kila wanapotembea wanavutwa watu. Nasema kuna watu ambao wataparazwa na vigovya vile na wataokoka, na kuna watu watachukuliwa na vigovya vile wataingia katika moto wa jahannam, waliyadhu billah, wataanguka kwenye jahannam, na kila mmoja kwa mujibu wa mali zake. Na kuna watakaopita, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kalbarki, kama vile kumesa kwa umeme, mara moja umeme ushapita waradi, hakuna maneno tena, kashapita kwa mujibu wa amali zake. Na kuna watu watakaopita karihi, kahububi rihi, kama vile kuvuma kwa upepo, kwa mujibu wa mali zao. Na kuna watu watakaopita kama wamepanda farasi, mbio zile watakazopita pale. Na kuna watu watapita kama vile mwenye kutembea kwa miguu. Na kuna maskini ya Mungu watakaopita kwa kusota, watapita kwa kusota. Na pale Mwenyezi Mungu ataweka giza kubwa kabisa, na hakuna kitakachomsaidia mtu zaidi ya imani yake sasa iliyo katika moyo. Mwenyezi Mungu atampa nuru. Afama aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Hivi yule ambaye tumempa uhai, aw man kana maitan, hivi yule aliyekuwa mfu, fa ahyaynahu, tukamuhuisha, waja'alna lahu nuran, na tukampa nuru, yamshi bihi fi nnasi, akawa nuru ile anatembelea kwa watu, kama mathaluhu fi dhulumat, hivi mfano huyu ni kama mtu aliyekuwa katika giza, hawezi kulingana sawa. Laisa bikharijin minha, giza ambalo hawezi kutoka, hivi nalingana sawa. Kwa hiyo yule atakayeishi kwenye nuru hapa duniani ndiye atakayekuwa na nuru akhira. Wengine watakuwa na majinuru makubwa kama vile kumulika kama mwanga wa jua, na watu wengine watakuwa na nuru za kawaida kama kandili, wengine watakuwa na nuru za kawaida, wengine kama vibatali vipuzia vikizima mara vikiwaka. Watasema undhuruna naktabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu min min qibalihi aladhab, batinuhu fihi rahma wa dhahiruhu min qibalihi aladhab. Yunadunahum awalam alam nakum ma'akum qalu bala, qalu bala walakin fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum wagharratkum al-amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wakifika mahali hapo sasa watakuwa wanasema undhuruna, jamani tungojeeni. Hapa undhuruna kwa maana tungojeeni, naqtabis min nurikum, ili tuweze sisi kuchota katika nuru zenu wenye Waislamu. Ndio yasema yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu, kumbuka siku watakayosema wanafiki wanaume na wanafiki wanawake kuwaambia wale ambao wameamini, undhuruna, jamani tungojeeni sisi wenzenu, naqtabis min nurikum, ili tuweze kupata hiyo nuru yenu na sisi tuweze kutumia mwangaza wenu. Qila irji'u waraakum, wataambiwa rudini nyuma duniani. Faltamisu nura, mkatafute nuru. Nuru mliacha duniani, kule ndio kuna amali za kukupa wewe nuru. Faltamisu nura, katafuteni nuru. Fadhuriba bainahum bisurin lahu babun, watapigiwa ukuta ambao utakuwa una mlango. Dhahiruhu batinuhu fihi rahma, ukiangalia ndani yake kuna rahma. Wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, na nje ya upande wao kuna adhabu katika upande mwingine. Yunadaunahum, watakuwa wakiitwa wakiambiwa, alam nakum ma'akum, kwani hatukuwa pamoja na nyinyi? Qalu bala, watasema hapana, kwa nini bwana tulikuwa na nyinyi? Walakinakum fatantum anfusakum, lakini nyinyi mlizifitini wenyewe nafsi zenu mkaacha imani mkaingia katika kufuru. Mlifitini wenyewe nafsi zenu mkaacha Uislamu mkaingia katika ridda. Mlizifitini wenyewe nafsi zenu baada ya kuacha imani mkaingia katika unafiki. Mmezifitini nafsi zenu kwa kuacha mema mkaingia katika maasi. Mmewacha uadilifu wa kufuata dini mkafuata dhulma, mkazidhulumu nafsi zenu. Walakinakum fatantum anfusakum, mmezifitini nafsi zenu. Watarabbastum, na mkangoja ngoja, subiri bwana, mimi nikifika hivi nitafanya hivi, subiri bwana. Wartabitum, na mkatia shaka na mkawa hamuamini kisawasawa. Wagharratkum al-amani, na tamaa zikawaghurini nyinyi, tamaa za kidunia. Nikifika mwaka fulani mimi bwana, mimi nikifika hapa mimi nitaacha hivi. Amani, tamaa. Wagharratkum al-amani hatta jaa amru llahi, mpaka ikaja amri ya Mungu, mauti yakaja, hujafanya chochote. Kiyama kikasimama, hujafanya chochote. Wagharrakum al-amani hatta jaa amru llahi wagharrakum billahi al-gharur, na akakughurini nyinyi kwa ajili ya jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kughuri yani shetani. Falyauma la yukhadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru, leo hamtachukuliwa fidia yote. Hakuna kujikomboa hapa kwamba nitatoa kitita cha milioni 10 mimi nisamehewe. Hakuna hongo wala hakuna takrima wala hakuna hadaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo haitachukuliwa kwa nyinyi fidia, wala min alladhina kafaru, wala kutoka kwa wale ambao wamekufuru hatakubaliwa fidia. Ma'wakumun naru, nyinyi mashukio yenu yatakuwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Hiya maulakum, ndiye rafiki yenu, ndiye rafiki yenu kuandamana naye. Wa bi'sa almasir, na uovu wa marejeo ni hiyo Jahannam. Yani mtu kuwa anarejea kwenye Jahannam ni jambo ovu kabisa, ni mahali paovu. Kwa hiyo si masala ya visa na masala ya watu kufurahishana. Haya ni masala ya janna na nar, ni moto na pepo. Na moja ya sehemu hizi mbili kama tulivyotangulia kusema, wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Vitu ni viwili tu, akhera kuna adhabu kali na sehemu ya msamaha na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jichagulie kabisa hapa duniani. Wewe ukiamua kuwa ni mtu wa motoni, fanya utakavyo. Ukishaamua wewe kwamba mimi bwana sitaki hiyo pepo tena, nimeshakata tamaa, basi fanya unavyotaka, limbikiza mali unavyotaka wewe mwenyewe, ya halali ya haramu, weka tu. Lakini kama unataka pepo, basi ni lazima ujue kwamba kuna sharti na kuna mambo yatakikana wewe uyafanye ili ukae sawa sawa ukapate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunakokwenda ni kugumu, tuyaandae mazingira tunapokwenda.
Na Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, lakini tunapokwenda ni kuzito na kunataka imani madhubuti. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika haki na atuongoze sisi na familia zetu, na tuepushe na fitani zilizo dhahiri na za siri, sababu fitna ziko nyingi. Kwa hiyo hii ni nasaha tu tunaitoa kwamba tusihadalike na dunia. Dunia ni hadaa, dunia ni hadaa. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta. Wa qul alhaqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur inna a'tadna lilzalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuha bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi anatuambia, amwambia Mtume, wasbir nafsaka, ifunge nafsi yako, ilazimishe nafsi yako, ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi, uwe pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni. Wewe nafsi yako jiingize katika kundi hilo, uwe katika kundi la watu wema, ilazimishe nafsi yako iingie huko. Yuriduna wajha, ambao wao sasa wanatafuta dhati radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala ta'du aynaka anhum, wala jicho lako usilipetushe ukalirusha ukawakimbia wao ukaelekeza kwa watu wengine. Turidu zinata alhayati dunya, kwa sababu tu unataka mapambo ya maisha ya kidunia. Yaani wewe jicho lako usiwaelekezee watu wa dunia tu, waelekezee hawa. Utamani kwamba natamani ningekuwa kama vile, nitamfikiaje yule? Lakini usitamani kwamba nitamfikiaje yule kwa sababu mapesa aliyokuwa nayo, mali aliyokuwa nayo, nguvu aliyokuwa nazo, utawala na madaraka aliyokuwa nayo. Usitamani hilo. Wala ta'du ainaka anhum, usiliepushe jicho lako kwa wao, kwa hao wenzako watu wa akhira. Turidu zinata alhayati dunya, ukawa wewe unataka mapambo tu ya uhai wa dunia. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, wala usimtii yule ambaye tushaughafilisha moyo wake na kutaja sisi. Wattabaa hawahu wa kana amruhu furta, ikawa yeye amefuata matamanio ya nafsi yake, mambo yake yakawa yametupa mipaka katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Na waambie watu kwamba haki ni ile tokayo kwa Mola wenu, atakaye ataamini, atakaye atakufuru. Lakini wajue kwamba inna a'tadna lidhalimina naran, sisi tumewaandalia madhalimi moto ambao ahata bihim suradiquha, utakuwa umewazunguka zile kuta zake. Kila mmoja atakuwa katika ukuta wake, kila mmoja atakuwa na uzio wake katika moto. Si utakuwa wewe utakaeka nzima ujenge nyumba lako, nyumba kubwa, basi ujue katika moto kila mmoja atakatiwa kipande chake. Fi umudin mumaddada, wala fi amadin mumaddada, watakuwa ndani ya bomba ndefu, kila mmoja na bomba lake, kama la chuma la shaba, watakuwa ndani ya bomba zile. Ahata bihim suradiquha, zimewazunguka zile kuta zake jahannam, hawawezi kutoka. Wa in yastaghithu, na wakitaka kuokolewa, ya Rabbi tuokoe, tunataka maji ya kunywa, yughathu bima'in kalmuhli, wataokolewa, wataletewa maji yaliyo makali kama myeyuko wa shaba. Maji hayo Mwenyezi Mungu asema yashwi alwujuha, yanaivisha nyama za uso. Bisa sharabu, Mwenyezi Mungu asema kinywaji kibaya kabisa hicho. Wasaat murtafaqa, na ni mahali paovu kabisa kuandamana napo, pachafu. Sasa sisi Waislamu Mwenyezi Mungu atuwafikishe, lakini tuangalieni dunia sikitupeleka mahali pabaya, mali na nini sikitupeleka mahali pabaya. Tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na turudi kwake kwa tauba na suha. Nadhani kwa hili litakuwa sisi tutaokoka hapa duniani, na tuziimarishe nyoyo zetu kuliko miji yetu. Tuimarishe nyoyo zaidi kuliko majengo tunayoyajenga. Nyoyo zetu ziwe ni safi kushinda hayo majengo tunayojenga, lakini itakuwa hakuna faida yoyote kwa kujenga majengo mazuri afu nyoyo zetu sisi ni chafu, hazistahiki kukaa hapo. Hizi nyoyo zinakaa ni chafu kiasi ambacho ile nyumba unayojenga mwenyewe haistahiki kukaa hapo, namna ilivyokuwa mchafu. Na ndio maana nikasema kila mmoja katika nafsi yake anajitambua, kila mmoja na madhambi yake ya siri au ya dhahiri, bali linsanu ala nafsihi basira.
Walau alqa maadhira, mwanadamu yeye mwenyewe kwa nafsi yake anajitambua, hata akitoa nyudhuru 1000 hatakubaliwa. Kwa hiyo mpaka hapa tutakuwa tumefika mwisho wa muhadhara wetu, na nataraji kwamba itakuwa muhadhara huu umetoka ndani ya moyo kwenda ndani ya moyo, utakuwa umetoka ndani ya moyo kuingia ndani ya nyoyo, na utakuwa umekaa, kwa sababu maneno yatakayo moyoni huingia moyoni, lakini akitoka kwenye ulimi atapita kwenye masikio, atatoka upande wa pili, khalas maneno yamekwisha. Lakini nasaha nakiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu kwamba ni nasaha sadiqa, imetoka ndani ya moyo wangu, na Mwenyezi Mungu asijalie kwamba ni zenye kuathiri katika nafsi, tujirekebishe biidhnillahi alkarim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum. Allahu
Nilikuwa nauliza upande wa yani inajulikana kiama tasimama, tulikuwa tunafikiria tunasimama kwenye kiama au hukumu itatoka labda mizani pia itakuwa pale, lakini kwenye somo lako umesema unapita sirata, na maana kwamba labda nilivyoelewa sasa hivi ni kabla ya kuulizwa chochote, kwa maana kwamba anapita kwenye sirata, kama utafika utaweza kuvuka hiyo sirata, ndio sasa utakuta mizani ya kupima amali zako. Labda ndio hivyo, au labda mimi nimeelewa vibaya.
Naam, hivyo nilivyoelewa ndio sawa sawa, kama mizani inakuwa baada ya sirat, baada ya kuvuka sirat ndio kuna mizani, kisha ndio peponi. Na kidogo, kwa sababu kuna kitu kinaitwa hisabu, na hiyo mizani itafanyika vitu hivi vitafanyika mara mbili. Ndio kuna hadithi imekuja kwa Bibi Aisha radhiallahu anhu, anasema man nuqisha bilhisabi udhib, man nuqisha bilhisabi udhib, yule ambaye atanakishiwa katika hisabu yake basi ajue wazi ataadhibiwa. Yaani ukishaona kwamba umeitwa hili na hili na hili, je, basi ujue wewe ni mtu utaadhibiwa tu. Sasa hii itawakumba watu wote, hii itawakumba watu wote, makafiri na Waislamu, nikash katika hisabu. Alafu kuna kitu cha pili ambacho ni hiyo baada ya mizani inakuwa ni ardhi. Na Mtume صلى الله عليه وسلم alijibu akasema inma dhalika ardhun, hiyo hisabu ya pili baada ya sirati ni ardhi tu. Watu wataletewa amali zao zote, kila mmoja ataonyeshwa kama vile sinema. Mwenyezi Mungu yeye ndiye a'lam bima yakunu, Mwenyezi Mungu anajua zaidi itakuwaje. Lakini mwema ambaye atavuka sirati ataletewa amali zake zote. Waona hivi, ulifanya hivi wewe, ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi, vitu vyako vyote utaonyeshwa kwa ushahidi, na Mwenyezi Mungu atakustiri. Kama lakini mimi nimekustiri na nimekusamehe, ingia peponi. Kwa hiyo mtu ataingia peponi kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mtume akasema la yadkhulul jannata ahadun bi'amali, hataingia peponi mtu yoyote kwa amali yake. Qalu hatta anta ya Rasul Allah, akasema mpaka wewe pia Rasul Allah. Qala na'am, illa an yataghammadani Allah birahmati, isipokuwa Mwenyezi Mungu akinifunika kwa rehema yake mimi nitaingia peponi. Tutaingia peponi kwa rehema ya Mungu, Sheikh. Na inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rehema ya Mwenyezi Mungu iko karibu zaidi na wale muhsinun, wenye kutengeneza amali zao. Kwa hiyo ile ya pili ilikofanyika pale baada ya sirati, wanafiki kudondoka katika moto na vitu gani, na ile ya kwanza ishafanyika kabla ya sirati. Hii ilikofanyika hapa ni ardhu, kila mmoja atahesabiwa, ataonyeshwa kila kitu. Ardhu, yani ardhu maana yake ni kuonyeshwa kila kitu ulichokuwa nacho na kile ulichokitenda na ulichokisema. Ulisema hivi, ulisema hivi, ulisema hivi, ulisema hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi, lakini leo mimi nimekusamehe. Mpaka atakuja mtu aliyekuja na shahada ya kweli la ilaha illa Allah haqqan wa sidqa wa adla, atakuja amali zake zote patupu, hana kitu, dhalim, mpaka atatamadufu, mimi nishakwenda motoni. Kisha ataambiwa katika amali zako zilizobakia ni hii bitaka ya la ilaha illa Allah.
Rasulullah akasema sasa hii bitaka, atasema ya Allah, itasaidia nini mbele ya majidhambi haya mimi? Jambo aiweke katika kifa upande wa pili. Fa idha la ilaha illa Allah tarjah jamia dhunub, la ilaha illa Allah itanyanyua dhambi zote, kisha ataambiwa ingia peponi. Kwa hiyo hii ni katika sehemu ya ardhi. Ama ile ya makafiri na washirikina wote itafanyika kabla ya watu kuondoka katika mawqif ya kiyama, hii itafanyika kabla ya sirat. Nadhani itakuwa imefahamika hiyo. Simesahau tukueleza kwamba hisabu au mizani zitakuwa sehemu mbili, lakini zitakuwa sehemu mbili, kuna niqash na kuna ardhi, na zote zimethibiti kwenye hadithi. Naam.
Kwa ya kuogopa moto zaidi au tuishije? Sasa mimi yani tunakuwa naenda kwenda tuna wasiwasi, yani unakosa hujui, yani tuishi kwa hofu ya moto au.
Naam, mwanadamu Muislamu atakikana amwogope Mwenyezi Mungu, yakhafuna rabbahum. Mwenyezi Mungu anawasifia kwamba wanamuogopa Mola wao, na vile vile amewasifia kwamba yakhafuna adhabahu wa yarjuna rahmatah, wanaogopa adhabu yake na wanataraji rehema zake. Na hivi ndivyo mwanadamu anatakana aishi duniani, aishi baina khawfi waraja, kwa sababu atakayeishi katika hofu tupu ataadhibiwa, akiishi katika rajaa tupu ataadhibiwa. Mtu ajue hivi, kwa maana kwamba kila hofu tu, hana Mungu mimi bwana hatonisamehe, na kweli hatakusamehe, lakini utaraji kwamba Mwenyezi Mungu mimi atanisamehe, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, na huku unamuogopa. Na vile vile kukaa kwamba Mungu hawezi kuniadhibu mimi, ndio afaaminu makra Allah wala ya'manu makra Allah illa alqaumu fasiqun. Wale ambao wanatoa amani kila siku kumpa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu atasamehe bwana Mungu. Atakana uishi katika hofu na rajaa, huo unaogopa kwamba wakati wote mimi naweza nikabadilika, nikabadilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kitu kikubwa cha kuogopa ni kufa katika shirki, kufa katika kufuru, kwa sababu hizi nafsi zinapobadilika, yani ogopa kitu kibaya zaidi ni kufa kwenye ukafiri, kwa sababu ukifa kwenye ukafiri ina maana ukwenda katika moto jahannam, khalidina fiha abadan abidin. Sasa haya mambo atakana mtu aogope moto na amuogope Mwenyezi Mungu aliumba huu moto, kwa sababu ukisema mimi siogopi moto utakuwa umeshadharau adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio itikadi ya masufi kwamba usiogope moto. Kama wewe utakuwa unaogopa moto, basi utaogopa, utakuwa umeshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu kingine. Hii ni itikadi ya kisufi. Utakuwa wewe unaabudu moto na ukiabudu kwa ajili ya kupata pepo, wanasema wewe unaabudu pepo, unaabudu makhluk. Lakini inatakikana wewe utamani wewe unaabudu moto na ukiabudu kwa ajili ya kupata pepo, wanasema wewe unaabudu pepo, unaabudu makhluk. Lakini inatakikana wewe utamani kupata pepo na utamani rehema za Mwenyezi Mungu, na muogope Mwenyezi Mungu na uziogope adhabu zake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yeye ni shadidul iqab. Kwa hivyo ndivyo Muislamu atakana aishi, awe anataraji rehema za Mwenyezi Mungu kwa kheri anazozitenda, na aogope kwamba atafikwa na maasi wakati wowote, au atafikwa na adhabu wakati wowote kutokana na maasi anayofanya, au taksiri katika ibada alizonazo, mapungufu katika ibada, au kuogopa vile vile kufa katika ushirikina na kufuru. Aliyekuwa nacho ndio atakiuliza.
Mimi nilikuwa nataka ufafanuzi kidogo. Kuna sehemu natuambia kwamba labda mimi nimeelewa vibaya kwamba watakaposogosogwa watu kuelekea moto wa jahannam, nilipoelewa kwamba kutakuwa mchanganyiko kwamba waumini na makafiri. Na katika kipande cha aya ya Sura Zumar nilichokiacha Nieleza hali ya watu wa motoni watakwenda peke yao na watu wa peponi watakwenda peke yao. Aya za mwisho ndio zimeeleza watu wa peponi kwamba watachungwa chungwa mpaka wataifikia milango ya peponi, wataikuta iko wazi. Sasa labda mimi sikuelewa vibaya, sikuelewa vizuri, labda ufafanuzi.
Hizo aya zimekuja kwa mujmala, kwa sababu aya zote hakuna aya zilizofafanua kwa urefu kuanzia mwanzo kufufuliwa mpaka kuingia peponi. Ni vipande vya aya vinaunganishwa pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndizo zinaleta ufafanuzi kamili kuhusu matukio ya Kiyama, kwa sababu kuna watu watafufuliwa ala wujuhihim, wakiburutwa kwa nyuso zao, wakitembea, hizi nyuso zitakuwa ndio miguu yao, ndio nyayo. Silikuwa na kibri, badala ya kukanyaga kwa nyayo watakanyaga kwa nyuso. Ala wujuhihim summan wa bukman, wakiwa ni viziwi, vipofu, wa umyan, na vipofu, ni viziwi, mabubu, vipofu, watafufuliwa katika jahannam. Na kuna wengine watafufuliwa katika jahannam wakiwa wana kiu kikali. Nyingine ambayo ni mfano dhahiri. Sasa watu watafufuliwa katika ashkali tofauti tofauti, na hiyo ni siku ambayo hakuna anaweza kuielezea shida zake na hauli zake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi kwenda kuiaini siku yenyewe. Yaani mpaka utakapoishi kwenye siku hiyo utajua kweli siku hii Mwenyezi Mungu ndio maana ameizungumza sana uzito wake. Kwa hiyo kuna matukio mengi tofauti tofauti ambayo yametajwa yatapatikana siku ya Kiyama, ima itatangulia hili au itakuja hili, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza kwamba ikitokea hili litakuja hili, kama suala la baada ya sirati ni ardhi.